Mheshimiwa Dr. Harrison Mwakyembe, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Juliana Shonza, Naibu Waziri, Mheshimiwa Paulo Makonda, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Leodegar Tenga, Mwenyekiti wa Baraza la Michezo Tanzania, Bwana Wallace Karia, Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF, waheshimiwa viongozi na wachezaji wa mpira wa miguu na michezo mingine mliopo, ndugu wadhamini, washabiki na wapenzi wa michezo mliopo, ndugu wananchi wenzangu, mabibi na mabwana. Awali ya yote napenda kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri na TFF kwa kunialika nije nishiriki nanyi katika siku hii ya leo. Na niseme kwa wazi kabisa, mimi ni shabiki wa Taifa Star. Nitumie fursa hii pia kuwapongeza wachezaji wa timu ya Simba na Kagera Sugar kwa burudani nzuri ambayo imetoka kushuhudia muda mfupi uliopita. Kwa kweli mchezo ulikuwa mzuri sana. Na kwa Kagera Sugar kwa kweli mmecheza mchezo mzuri sana. Na kwa Simba mmejitahidi sana kudhihirisha kwamba ninyi ni washindi na mnastahili kuchukua kombe. Ndugu zangu, hivi karibuni vijana wetu wa Serengeti Boys walifanikiwa kuchukua kombe la mashindano ya Afrika Mashariki chini ya umri wa miaka 17 ambayo yalifanyika nchini Burundi. Binafsi niliyafuatilia mashindano yale, nilishuhudia mwenyewe jinsi vijana wetu walivyojituma na kucheza mchezo mzuri hadi kufanikiwa kuchukua kombe. Kutokana na ushindi walioupata, nikaona ni vyema nikutane nao ili niwapongeze. Hivyo basi, napenda kutumia fursa hii kuwapongeza sana wachezaji pamoja na walimu wa Serengeti Boys kwa kututoa kimasomaso na kuchukua kombe hilo. Hongereni sana. Na bila shaka huu ni mwanzo tu. Nina matumaini makubwa hata mwakani kombe la Afrika litabaki hapa nchini. Nitumie fursa hii pia kuipongeza timu ya taifa ya watoto wa kike wanaoishi kwenye mazingira magumu ambayo ilishiriki mashindano ya kombe la dunia nchini Urusi na kushika nafasi ya pili. Nao wameipeperusha vizuri bendera ya nchi yetu na kututangaza kimataifa. Hongera sana wachezaji na walimu wa timu hiyo. Wito wangu kwa TFF, vyama vingine vya michezo pamoja na vilabu mbalimbali, hakikisheni mnaweka mikakati mizuri ya kuibua vipaji na kuviendeleza. Maana wakati mwingine tunaibua vipaji lakini tunashindwa kuviendeleza. Binafsi nitafurahi sana kama hapo baadaye nitasikia vijana hawa wa Serengeti Boys na vijana wa timu ya taifa ya watoto wanaoishi mazingira magumu wakicheza kwenye timu yetu ya taifa ya wakubwa au vilabu vikubwa hapa nchini ama nje ya nchi. Pili, nimekubali mwaliko huu kutokana na namna timu ya Simba ilivyochukua ubingwa. Kama nilivyosema, mimi huwa nafuatilia timu na huwa nafuatilia ligi mbalimbali za hapa nyumbani hata za nje. Katika kufuatilia ligi nyingi duniani, mpaka Jumamosi iliyopita niligundua kuwa zilikuwa zimebaki timu mbili tu ambazo tayari zilikuwa zimechukua ubingwa bila kufungwa mechi yoyote. Ilikuwa Simba na Barcelona ya Hispania. Lakini Jumamosi usiku Barcelona ikawa imefungwa. Hivyo nikawa ninafikiri imebaki Simba. Leo na yenyewe Simba nayo imefungwa. Hata hivyo nikaona sina budi kukubali mwaliko huu ili nipate fursa ya kuwapongeza wanasimba kwa kufanikiwa kuchukua ubingwa bila kwa kufungwa goli moja tu leo. Na hasa Kuzingatia kuwa kimepitia kipindi kirefu bila kuchukua ubingwa. Hivyo basi nawapongeza sana wachezaji, walimu na viongozi wa Simba, akiwemo msemaji wenu Manara, ingawaje leo namuona hana raha, kwa kufanikiwa kuchukua ubingwa kwa staili hii ya pekee. Nafahamu kuwa hii siyo mara yenu ya kwanza kuchukua ubingwa kwa staili hii. Hongereni sana. Nazipongeza pia timu nyingine zilizoshiriki kwa kuonyesha ushindani mkubwa, lakini pia kwa kukubali matokeo. Nimefurahi msimu huu hakuna timu iliyokwenda FIFA kudai pointi za mezani. Timu zote zimeridhika na matokeo. Kwa namna ya pekee nasema kwa dhati, napenda kuwapongeza sana Kagera Sugar. Wamecheza mchezo mzuri mbele ya umati wa washangiliaji hawa, lakini bado wametoboa tundu la wanasimba. Ni lazima tujifunze kushangilia hata wale wanaotuzidi katika michezo. Hii pia inatusaidia kutupa changamoto sisi wanasimba na kwa wachezaji wengine wa Tanzania. Ninaposema wanasimba sio mimi. Hii inatoa changamoto kubwa kwa timu zetu za taifa. Zinapofanikiwa kushinda, ziwe zinaweka mazingira ya kujiamini na kujipanga kisawasawa katika kushinda michezo mikubwa zaidi. Kwa sababu kwa timu kama Simba ambayo tayari ilikuwa haijafungwa katika kipindi chote, kushindwa leo ni dosari kubwa. Na hii mimi lazima niwaeleze ukweli, na ukweli utabaki kuwa ukweli. Ninajua Kapuya ananiangalia sana, lakini ukweli utabaki kuwa ukweli. Lakini nawapongeza kwamba mmeshinda. Ni matumaini yangu ushindi huu utasaidia sasa kulileta kombe la Afrika hapa, ili kusudi moja mnikabidhi tena kwa siku nyingine. Sababu ya tatu iliyonisukuma kukubali mwaliko hii ni kuunga mkono jitihada za viongozi wapya wa TFF. Kama mnavyofahamu, vyama vingi vya michezo vikiwemo vilabu vimekuwa na matatizo mengi ya uongozi. Vimekuwa vikikabiliwa na tuhuma za rushwa, ufisadi, wizi na matumizi mabaya ya madaraka na kadhalika. Pamoja na ukweli huo, bila shaka wengi wenu mtakubaliana nami kuwa tangu uongozi wa mpya wa TFF umeingia madarakani, umeonyesha mabadiliko makubwa. Wanaonyesha uadilifu na kujitahidi kufuata sheria na kanuni. Ni kweli mapungufu bado yapo, lakini wanajitahidi sana. Hongereni sana TFF. Kutokana na jitihada walizoanza kuzionyesha, nimeona nikubali mwaliko wao, kwanza ili kuwaunga mkono, lakini pili kuwapa moyo kuendelea na jitihada hizo. Endeleeni na jitihada hizo, serikali na waunga mkono. Na ninapenda kutumia fursa hii kuviomba vyama vingine vya michezo kuiga mfano huu ulioanza kuonyeshwa na viongozi wapya wa TFF. Mheshimiwa Rais, hongera sana na uongozi wote. Michezo ni burudani, michezo ni afya, michezo ni ajira. Lakini zaidi ya hapo, siku hizi duniani michezo ni biashara kubwa. Kwa kutambua hilo, serikali ya awamu ya tano ninayoiongoza itaendelea jitihada zinazofanywa na serikali zilizotangulia katika kukuza sekta ya michezo nchini. Na napenda kutumia fursa hii kuipongeza Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ambayo iko chini ya Mheshimiwa Dr. Mwakyembe kwa jitihada mbalimbali inazozifanya kuimarisha sekta hiyo ya michezo. Serikali itaendelea kutenga bajeti kwa ajili ya michezo. Tutaendelea kutoa mafunzo na kuajiri wataalamu wa michezo, lakini pia tutaendelea kwa hali na mali kushirikiana na vyama vyote vya michezo katika kuziandaa timu zetu za taifa ili ziwakilishe vyema kwenye mashindano mbalimbali. Mathalani, kama nilivyogusia awali, mwezi Aprili mwakani nchi yetu itakuwa mwenyeji wa mashindano ya Afrika kwa vijana wenye umri wa chini ya miaka 17. Napenda niahidi kuwa serikali itashirikiana na TFF katika kufanikisha maandalizi ya mashindano haya. Nataka niwahakikishie hilo. Lakini pia katika kuandaa Serengeti Boys ili kombe hilo libaki hapa nchini na kuhitimisha ile dhana kuwa sisi ni kichwa cha mwenda wazimu. Sambamba na hilo, tutaendelea kujenga miundombinu ya michezo mbalimbali. Kama mnavyofahamu, hivi karibuni tunatarajia kuanza ujenzi wa uwanja mkubwa wa kisasa kwenye jiji la Dodoma kwa kushirikiana na marafiki zetu wa Morocco. Wito wangu kwa washabiki na wapenzi wa michezo nchini, tushirikiane katika kuitunza miundombinu tunayoijenga. Tukio kama lile la kung'oa viti uwanjani halipaswi kujirudia. Aidha, naomba makampuni, mashirika pamoja na wadau mbalimbali wa michezo nchini kushirikiana na serikali katika kujenga, lakini pia kuboresha na kukarabati miundombinu iliyopo. Na katika hili napenda kuhimiza chama changu CCM ambacho kinamiliki viwanja vingi nchini, nacho kuboresha viwanja vyake. Hali kadhalika napenda kuzihimiza halmashauri zote nchini kuhakikisha zinaendelea kutenga maeneo ya michezo na kuhakikisha hayavamiwi. Ni imani yangu kuwa haya yote yakifanyika, sekta ya michezo itazidi kukua na hivyo kuchangia maendeleo ya nchi. Ndugu zangu, nimekuja hapa si kwa ajili ya kutoa hotuba tu ndefu. Nimekuja hapa kushiriki na ninyi na hasa kushiriki pamoja na washindi Serengeti Boys na wale wakina dada walioishi kwenye mazingira magumu waliofanikisha kuwa washindi wa pili, lakini nishiriki na ninyi wana Simba kwa ajili ya kusherehekea ushindi huu mkubwa mlioupata. Wito wangu kwa Watanzania wote na wanamichezo wote, Tanzania tumechezewa siku nyingi. Ifike basi angalau hata siku moja timu zetu za Tanzania ziweze kushiriki hata katika kombe la Afrika kwa kuwa mshindi hata wa kwanza au hata katika kombe la dunia. Tumekaa miaka mingi, tumepata uhuru tangu 61, lakini kila siku timu zetu zinapojaribu kusogea sogea hazifikii mahali ambapo ni patamu, hazifikii mahali ambapo Watanzania wanaweza wakafurahia michezo yao. Mimi ninawaambia ukweli, mimi sina timu, lakini napenda michezo. Lakini napenda michezo kwa timu zangu za Tanzania zishinde. Kufika kwangu leo mimi nimekuja kwa kuwapa moyo. Nimekuja kwa dhati kuwapa moyo kwamba serikali ninayoiongoza iko pamoja na wachezaji na wachezaji wa timu yoyote. Simba mkichukua kombe nitakuja, Yanga ikichukua kombe nitakuja, Kagera ikichukua kombe nitakuja, ikiwezekana hata ndondo nini mnahitaji mpira wa nini wa ndondo unaitwaje? Ndondo Cup, kama wanaweza wakachukua kombe la Afrika nitakuja kuwakabidhi. Ninachotaka Tanzania sasa tubadilike katika masuala ya michezo. Huo ndio wito wangu, na hiki ndicho kitu kikubwa kilichonileta hapa. Mimi sihudhuriagi kwenye viwanja, sijawahi kuhudhuria mpira wowote. Ni kwa sababu ya frustration ya timu zetu zinapoingia uwanjani ni kushindwa badala ya kushinda. Ninataka basi niwaombe wachezaji wa timu zote, na hili nawaomba kwa dhati kutoka moyoni, ifike mahali sasa tuanze kushinda. Tumeshindwa vya kutosha. Kila timu inayosogea mbele lazima ishindwe, ikijisogeza sogeza mbele inashindwa. Ifike mahali sasa tushinde. Niziombe viongozi wenzangu wa TFF, BMT na viongozi wa klabu mbalimbali, tuweke mikakati ya ushindi. Tumeshindwa mno. Hii ni aibu kwa taifa kubwa kama Tanzania kuwa kila siku tunasindikiza.
Huo ndio wito wangu kwa leo, na ninausema kwa dhati kama mwenzenu, kama Mtanzania mwenzenu. Nimepigiwa kura na wanamichezo sana. Nimepigiwa na Simba kura, nimepigiwa na Yanga kura, nimepigiwa na klabu zote, nimepigiwa na wana utamaduni, waimbaji ndio wameniweka madarakani. Lakini mimi kama kiongozi wenu, ndugu zangu, ninasema nitafurahi sana siku moja mtakaponiita hapa nije nikakabidhi kombe la Afrika lililochukuliwa na timu yoyote katika nchi yetu. Kwa hiyo niwaombe Simba mkawe wa kwanza basi kuleta kombe la Afrika hapa Tanzania. Nimewaheshimu, nimekuja hapa. Nimewaheshimu, nimekuja hapa kuwapa kombe la ushindi wa Tanzania. Basi huu usiwe mwisho wenu. Ninawaomba sana mkabadilishe mchezo. Mpira wa leo niliouona, hamwezi mkachukua kombe la Afrika. Ni lazima niwaambie ukweli. Kwa mpira wa leo niliouona, mkienda kwa spidi hii hamwezi mkachukua kombe la Afrika. Ni lazima tubadilike. Tukibadilika, tukajipanga vizuri, na timu zingine ambazo zinashiriki mashindano ya Afrika, ninaambiwa Yanga wanashiriki mashindano ya CAF, ya shirikisho, washinde. Mimi nataka timu inayoshinda, na leo nimekuja hapa kwa sababu Simba mmeshinda. Nimekuja hapa kwa sababu Serengeti imeshinda. Nimekuja hapa kwa sababu timu ya vijana wetu wanaoishi mazingira magumu wameshinda. Lakini nimefarijika pia, nimekuja hapa kwa sababu Kagera Sugar nao wameshinda. Baada ya kusema haya, ndugu zangu, ninawatakia mafanikio mema washindi. Uwanja umependeza sana, rangi nzuri, mumechukua kombe. Kombe hili likalete mafanikio makubwa kwenye taifa letu. Ninawashukuru uongozi wa Wizara ya Michezo kwa kunikaribisha na kunipa heshima hii. Nimefurahi na nataka nikueleze Mheshimiwa Waziri, sasa ukinikaribisha tena nitakuja kwa sababu nimefurahi. Mchezo wa leo ulikuwa umetulia, hakuna fujo, na nina uhakika viti vyote leo tukiondoka vitabaki salama. Kwa hiyo ninawashukuru sana. Simba oye! Simba oye! Fagilia Simba! Shangilia Simba! Serengeti oye! Serengeti Boys oye! Shangilia timu yetu ya Serengeti. Watanzania na wanamichezo wote Tanzania oye! Asanteni sana. Mungu ibariki Tanzania. Mungu awabariki wanamichezo wote. Asante sana.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.